Kwema fresh kama kawa.
Mzima mwanangu. Naona chama limeshinda mechi ya tatu sasa.
Vita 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 vita, hili ni jeshi la mtu mmoja halina utegemevu.
Limeshinda mechi ya tatu. Lawama zimepungua sasa.
Lawama zimeshapungua, sio lawama zimepungua. Kwanza cha pili, sisi ni mashabiki na mashabiki tunavyokuja uwanjani tunakuja na furaha, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo msione watu kuwasema makocha hao yapo hata Ulaya. Unakuta shabiki anaingia uwanjani, hayo ni ya kawaida. Kocha wetu anafanya vizuri, anaitengeneza timu kama timu, kama kikosi cha leo. Mungu amjalie afya njema na endelee hivyo hivyo. Tulimsema Uchebe Uchebe, lakini maneno tumeyaona. Wamejipanga na ndio mfumo tunaohitaji. Waelekee ni kazi kazi.
Kwa sasa hivi kocha hana tatizo kabisa.
Kocha sikiliza, uambiwe. Shabiki namba 12 kaekwa huko ndio wa mwisho. Yeye anatakiwa atizame kinachotokea kule.
Lakini mara ya kwanza mlikuwa mnamlaumu huyu kocha huyu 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 huyu.
Sikiliza uambiwe, shabiki anaruhusiwa kutapika kilichokuwa moyoni. Unaweza ukamwona mchezaji kakosea chenga tu, lakini lawama zake akazirudisha kule. Lakini mimi narudi, hii ni mechi yetu leo, tayari kocha wetu kakaa okay. Lakini narudi kwa polisi wangu kule Moshi. Polisi tia pingu kuanzia lazimeni, tia robari, tia pingu. Hiyo ndio serikali yetu, fanyeni kazi. Alafu cha pili mimi narudi kwa waandishi wa habari, matokeo kama yale mnapiga picha tu pa mnanasa, kwa sababu mtu kafatwa.
Wao ndo walinzi.
Wewe unamwangalia mchezaji karuka ta kabisa, hajamwegemea mtu kajenga mbavu. Sio Moringa yule, Moringa ile ni mbavu, sio Pepsi Bigi, bibi Bigi ile.
Pepsi Bigi, ile Pepsi Bigi mkubwa wao.
Wakati uulize yule ni mnyanyua vyuma, Moringa nionyeshe chenga yake wapi ilishai kutokea chenga yake tu akafanya kama Kagere, kama Kagere anavyoonyesha vitu
Hakuna, hakuna. Hakuna hata siku
Yule
pale mbele.
moja.
akipiga chenga anaanguka mwili mzima.
Haijawahi kutokea.
Performance yake.
Yaani ndio ninachokupa mfano, haijawahi kutokea Tanzania.
Alafu kingine
Cha pili tunachorudi marefa, yani kama mimi ningekuwa natia pingu, yani refa alivyomfa Lazimeni, refa alivyotoka kwenda kumfuata Lazimeni, mimi nilikuwa sina haja. Mimi si ndo serikali bwana, mimi nitadhulumiwaje? Kacha na kutia pingu, tia ndani, kwani nidhulumiwe? Fanyeni kazi. Cha pili, marefa wajielewe, Tanzania hii mpira umekuwa sio yale mategemezi tuliokuwa nayo mwanzo.
sana, mpira umekuwa sana, mpira umekuwa.
Sasa hivi mpira ni kazi kazi, watu wafanye nini? Kazi, wazikuze klabu zetu.
Kwa sasa hivi zamani wenyewe kwa marefa.
Nani?
Nyie zamani sasa kwa marefa.
Kwa marefa sisi huwa, sikiliza nikwambie, sio zamu letu kufikisha ujumbe, sio kulaumu pale unapoona kasoro. Sisi ni mashabiki. Mchezaji wa 12 ana nafasi yake na kakaba katika kitengo chake, anatakiwa afikishe ujumbe. Asipofikisha ujumbe yeye bado sio sahihi.
Kwa zile kasoro ambazo zilikuwa zile katika michezo ya Simba iliyopita ilikuwa tatizo kwa marefa.
Kasoro zipi? Kasoro zipi?
Zile zilizokuwa nalalamikia watu.
Wewe ndio ujenge kama mwandishi, ndio uliyaona, ndio ulikuwa uyateneze.
Zile ambazo tunalalamikia, zile ambazo wanalalamikia.
Wewe ndio kama mwandishi ilikuwa ziteneze, ndio uzionyeshe.
Na kuulizia shabiki sasa, na kuulizia shabiki.
Mwandishi,
Zimeonekana kwenye mitandao, zile ambazo tunalalamikia.
Kuonekana kwenye mitandao. Wewe ndio mwandishi na wewe umedhibitishaje?
unakosea,
Wewe ndio ungetakiwa uposti sasa,
mwandishi
Sio tumelaumu.
uandike kama wewe mwandishi wa habari.
unamfosi mwana Simba mwenzetu aongee.
Sio tumelaumu sasa hivi au?
Ndio sikiliza, wewe ndio ungetakiwa uposti kama mwandishi wa habari, kwa sababu nyewe si mmewekwa kwenye vyombo vya kazi kazi. Fanyeni, chukueni kile kijengeni ambacho ndicho sahihi, mkipeperusha hewani kitafanyiwa kazi.
Mwandishi unamfosi mtu wetu azungumze kile unachotaka wewe.
Sasa kama mtakuja kuturudia sisi mashabiki, mtuambie sisi tumeona, mnatutia kwenye kazi kazi.
Mwandishi unamfosi mtu wetu azungumze kile unachotaka wewe.
Sisi tuko kwenye kazi kazi. Tukiona udhaifu wa refa, tukiona udhaifu wa kocha, lazima tuzungumze.
Mwandishi
Kama mtatuchukia, mtatutia visu vya mbavuni, tutieni. Lakini sisi ni Simba nguvu moja.
fresh
Hamna mwenye uwezo wa kuitisha Simba.
hadi ubingwa. Alafu
Alafu nawatangazia Yanga, Azam, wao tunaita kushoto, kulia. Sisi tuko katikati. Wao watakuwa mabodyguard tu kutulinda.
Ubingwa asubuhi tu.
Yani achungulie kwenye tundu, hiyo inaitwa kwenye tundu.
sio asubuhi.
Nakusaidia Saidi.
Yani wao watuchungulie kwenye tundu, yani wao
Ukisema asubuhi
Doze.
wajeuke ulinzi. Unajua hata
ukisema asubuhi unakosea.
Doze.
malikia
Ubingwa unachukuliwa 20 mpaka 30.
huwa anakaa anabebwa kama hivi, na wao Yanga na Azam, kwa sababu kwanza kwenye hili taifa letu kazi kazi, kikubwa tufanye kazi. Kwa soka kwa sasa hivi soka la Tanzania linakuwa, namshukuru Mungu. Tulikuwa tunataabika, tunaitwa kichangani, tunalambishwa matope sisi, tunatukanwa mpaka hadi tunaziona nguo hizi hazivaliki.
Ngoja mwalimu, tuongee.
Leo hii tunavaa, tuna kiburi, tunatamba kifua mbele, mabodyguard.
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi
Sio zamu yetu, na hamna mtu atakayetisha tena. Cha kwanza uambiwe ni wao wasome. Sasa hivi ni haki bini haki. Wewe umekosea, hata juzi mtu kaambiwa tulia kwanza miaka hiyo kadhaa. Unajua kwa nini katulizwa? Ndio tayari zinafuata hivi. Kama umepindisha kushoto kulia utapotea baba.
Wewe ifuate njia hii. Ukiwa umeiona njia imenyooka, ukiifuata hai okay.
Haya, poa. Salamu, salamu kwa salamu, salamu, salamu kwa upande wa pili baada ya kushinda mechi.
Sasa huko ndio unanipeleka. Na watumia salamu kuanzia mashabiki wote.
2-1. Sema 2-1.
Wape salamu.
Nawapa salamu wa mashabiki wa Yanga.
2-1. Sema 2-1.
Nawapa salamu kuanzia huyo Frank Yanga, kuanzia Rama
Yule mbana pua yule, wape salamu yule mbana pua wako.
Mbana pua, mbana pua.
Yanga, kuanzia Aisha Mlakiporo wa Yanga yule wa kike yule anaitwa nani?
Mbana pua. Mbana pua. Mwambie mbana pua. Mbana pua hiyo.
Antonio Bogas.
Sio yule anaitwa Anthony Bogas, yule anaitwa nani yule?
Yule mbana pua.
Anaitwa mwanamke yule ndio alianzishaga masuala ya viporo kipindi cha nyuma, ndio anatuzalilisha sisi, anakuja na mpoti huo.
Yes ka.
Na kumbe hapo ndio umechoma. Jessica huyo. Jessica katusumbua sisi, anatuletea mporo, anatufanyia usoni hivi sisi. Sasa hivi waulize, sio wape salamu.
Wape salamu.
Wao wamezoea kusema wape salamu. Sisi tunasemaje?
Wanalegea. Wape salamu.
Tia vigingi vizito, hiyo ndio safari hiyo.
Wataisoma.